Yo. Aha. Mimi ndo banataka Sarkis Baba kama jipa somsano gouvernement mupya. Je, wanaleta bifu zao sina ngori, wananitukana mimi na shwari. Kwangu ndo wanatoaga mashahiri, nikipanda fani wote wana celebrate. Wanasema na kusaga madao, akose panado ya kichwa ndo najua. Wananita chumvi kwa chakula yao, wengine sukari kwa chai yao, wengine pesa nitatue shida zao. Mimi na keep fighting kwa game tu, eti mimi star gani mwili sina tatu, na nyita tu gani mbona siwapi shilingi. Sha, acha niwagandamize, SBC rapa ni wakimbize. That's again pot moi, je suis pas débutant. J'ai commencé à faire depuis longtemps. I'm the king kwa game trap me, siku zao za kuvuma zimepita. Basi leo nakuja kukamilisha na machi mziki, nikishika make na lamsha public na furahisha biki, mziki na miliki tena bila kaela lakini nashika biki. Najiuliza mistari natoka wapi, na mimi nauliza swali natoka wapi. Ukikosa vya kusema jikune, jichubue na damu tuone. Najituma sitarudi nyuma tena, kolabo za kijinga siwezi fanya tena. 2022 mwaka wetu huu tutapanda juu, mtusikie tu na mimi ni Mungu wa juu, mkinipanda kwa nyuma mnavunjika miguu. Dosa isnolia nineka ndanarenga wanajiheneka kama chile cha heneka. I need to ishi peace to watch your bitch. Nafanya mziki watoto wa juzi unasema ni flight raba niko tu wambie ni Jesu raka ndoke tu mimi na rapa bwana kijana hamwezi amini kama mimi ni baba niko Sven Studio. Mimi na mimi ni Richa mishakubali Wax Pro iko pale na kerwa na kubali wote wanaamini kama niko poa niko nazichana bila kupagawa wote wananipesa wote wanadisi rapa bora mimi ndo nafanya poa mimi ndo nafanya doda mimi ndo mapoa mimi na watuma kule kule walitoka wote wanaibaje wote wanabanja waumbaji wakubali ni dadi rapa zangu mimi ndo nafanya wati hakuna rapa nafanya wati mimi ndo nafanya poa hito banabadi.
Bwana, twende hapo.
Sikia sasa.
Hii leo nilikwambia ni show. Bwana mpendwa msikilizaji wa Sven Radio, Sven Media, karibuni ndani ya kipindi inaitwa Mtazamo wa Wasanii. Bwana, tushapata message inasema bwana, mbona mnachelewesha? Watu tunaanza kwa siku ya leo. Unajua hii ya siku ya leo itakuwa ni kali zaidi. Niko na mzee wa kubomoa, anasemaga tu ukweli na kiukweli anasemaga tu ni sikubanake. Maana ushasikia ni sikubanake, maana unajua kama niko naye hapa jengoni, niko naye. Sasa kwa siku ya leo kama kawaida niko na shukuru ngambo ya radio kule nakuwa na msalimu. Naanza pia na kakangu Sami Beat ambaye tutakuwa naye kwa njia ya television. Nadhani kwamba kwa watu ambao wako wanatufuata vizuri sana kupitia www.svenmedia, kupitia mitandao yote ya kijamii, nadhani kwamba wanakuwa wanatufuata vizuri sana tena sana tena sana. Watu ambao wako YouTube nakuwa na wasalimu, naanza na nyinyi. Mjue tu ya kwamba kwa siku ya leo tunaanza na mtu anamuita Sarkis Baba.
Sikia sasa.
Ni Skubanake.
Sikia sasa.
Ni Skubanake.
Mimi ndo banataka Sarkis Baba na tumala jipa somsano gouvernement mupya. Eyo tena shabiki na wambia big up hapa niko Sven Media.
Sven Radio, Sven Media, ebane Sarkis, hii ya leo itakuwa ni kali.
Nimeshaona kabisa kama vitu vitakuwa nguvu sana.
Hii ya leo itakuwa ni kali zaidi sababu mimi najua kwamba mashabiki walikuwa wanakusubiria tena kwa hamu. Sasa hii ya siku ya leo nadhani ya kwamba watu watakuwa wana enjoy sana tena sana.
Kabisa ya. Najua wameshasikia jina kabisa, wameshaanza enjoy tayari.
Washaanza enjoy tayari.
Tayari sana.
Okay, Sami, ningeomba kidogo kama ungeongezea sauti kwa hii microphone ya Sarkis ingekuwa baraka sana. Ya. Ongezogeza karibu yako. Ongezogeza kidogo ili nikupate vizuri kabisa.
Eyo, sikia sasa.
Sikia sasa. Hatari kabisa. Bwana Sarkis, leo niseme tu ya kwamba nitakuja na mtu wako sababu najua kwamba ima siku tushakuwa na system kuleta mtu unaleta na producer wake ili atuhakikishie je ni ukweli ile tunakuwa tunayasikia, sababu inafika muda mwingine anakuwa anaongezea vitu sana sana kabisa, sababu producer tu ni mkali anakuwa anakuongezea vitu vitu vitu, unakuwa unasikia Sarkis mkali, kutana naye live inakuwa sijui inakuwa vieleweke.
Ya.
Leo tutapata muda wa kupata freestyle kwenye hii kipindi, tutapata pia muda ya kusikiliza na kuangalia pia nyimbo yako kupitia nini pale television yetu unaiona pale, nadhani
Ya, nimepata kabisa kila kitu kinajipanga sana.
ushaipata kila kitu.
Ya, nimeshapata.
Na leo pia tutapata bahati ya kumpata producer ama kumsikiliza producer. Producer anakuwa anasema nini? Producer wa Sarkis Baba vile vile, ambaye najua kwamba atakuwa na project kubwa ambayo tutakuwa tunaizungumzia kwa siku ya leo. Bwana ndugu yangu, amjambo kwanza, amjambo, amjambo, amjambo. Amjambo, anaweza kaongea tu. Anaweza kaongea.
Jambo mzee.
Amjambo kwanza.
Jambo bro.
Na niseme pole kwanza na safari.
Tunamshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Yeah.
Kama vile namshukuru na mimi, au unakuwa na gisi unakuwa unamshukuru.
Ya, mimi na jinsi namshukurugi.
Naam.
Yaani mimi namshukuru kiupande wangu tuko sawa kweli.
Kabisa. Sami, ningeomba kidogo kama uniangalilie hii microphone pale kama iko sawa ama unaona eh? Itakuwa baraka sana. Uniangalilie kule kule kule. Angalie kama inafunguka ama la. Unaona? Sababu bado mimi sijawapata vizuri kabisa gisi napasha wapata pale. Sababu mimi niko najisikiliza, nasikia mimi niko poa, lakini microphone yao pale bado sijaipata. Sijaipata vizuri kabisa. Iangalie. Okay.
Yap.
Asante, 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 asante. Producer,
Yo bro.
nadhani kwamba safari ilipita vizuri.
Ndio, vizuri sana.
Ilipita vizuri.
Inshallah.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Vizuri.
Vizuri tena.
Ukuacha kitu Uvira.
Ya, lazima niache vitu, si unajua mimi ni mtu wa vitu.
Ulizia kuacha vitu nikizungumzia vyombo. So unajua tena watu unajua kwamba kwa sasa Bukavu tunapata studio bora, tunapata studio kali kabisa.
Ndio.
Sasa kama utakuwa uliacha kitu kule, tuseme kwamba vitu havitakuwa poa, si unaona?
Kwanza niseme swala la kuacha vitu, naweza nikasema sijaacha. But kila kitu kinakaa ni kichwani tu.
Haujaacha kitu.
Yeah, kila kitu kiko hapa.
Kila kitu kiko hapa.
Ndio.
Watu wanakuwa wanasema bana anakuwa anatumia sijui vitu kutoka Burundi ndio inakuja pale sijui Uvira ndio inakuwa inarudia tena.
Amna.
Hamna.
Production inakuwa kichwani tu.
Inakuwa kichwani kabisa.
Yeah.
Na ulipokuja mjini Bukavu hapa, uliona muziki wa Bukavu ukoje? Tuongelee mambo ya production kidogo.
Yeah, kwanza niseme Bukavu ndo home. Bukavu ndo kwetu.
Okay.
Mimi nazaliwa Bagira na kwa mali yako.
Bagira. Ndio?
Nilianza fanya muziki hapa hapa.
Ndio.
Sema nilipobadilisha nani sijui niseme nini career kutoka mu muziki kuingia mu production, ndo nikatoka kidogo, nikasafiri kidogo Uvira.
Ndio. Ndio.
Yeah, mpaka hivi narudia tena home.
Hapa uko home.
Yeah, vizuri sana.
Unajifeel poa. Vizuri kabisa.
Kwa baba na mama, kwa ndugu, rafiki, amna.
Hawakuchokozi. Hakuna mtu ambaye anakuchokoza kidogo.
Niko vizuri.
Vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Sarkis Baba, niko na wewe pamoja na producer wako.
Sikia sasa. Yeah, tuko na producer Wex, ukisikia Wex maana ni you know Wex.
Unaona?
Yeah.
Asante sana kabisa. Vile vile niko na moja kati ya mashabiki, unaona?
Yeah.
Hakuna msanii bila mashabiki, hakuna radio pia bila wasikilizaji.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Sasa wanakuwa wasikilizaji, wanakuwa pia mashabiki, unaona?
Yeah.
Kitu kama na kile pale inakuwa inasikilika hiyo. Niko na ngambo nyingine, niko na mtu ambaye ametoka mbali sana ili kuja ndani ya kipindi kwa siku ya leo.
Yeah.
Anaitwa kakangu Erasto. Erasto ndugu yangu, karibu. Karibu kwanza.
Jambo kwa wote.
Jambo sana kabisa.
Jambo sana.
Lakini unaongea kama pasta pale. Sikukuzoea hivyo, unaongea kama pasta. Microphone yenu ile pale. Yeah, microphone yenu ile pale. Nadhani pale utakuwa unanipata vizuri.
Jambo jambo
Naam, jambo.
Jambo ndugu.
kwa wote, journaliste Richard na wasanii wangu na wasalimu sana.
Kabisa. Inakuwa inaeleweka hiyo,
Salimu pia bro.
Nazoea sana kuwafata, lakini hivi niwakuta kwenye studio hapa, nimefurahi sana kabisa.
inasikika. Naam. Kabisa, inakuwa inaeleweka hiyo.
Mungu asifiwe.
Kabisa.
Inshallah.
Inakuwa inasikika.
Ndio.
Sasa kwa ngambo nyingine niko na dada yangu pale. Dadangu Eme, karibu kwanza tena kwenye kipindi yetu Mtazamo wa Wasanii.
Nisha karibia.
Brasserie mnasemaje kule?
Brasserie wanakaza sana.
Ningeomba kidogo usogelee microphone sababu iko mbali kidogo na wewe. Okay. Brasserie mko sawa?
Bako sawa sana wanakaza.
Bako sawa, wewe huko kule manake masiku.
Sawa sawa, haiko brasserie.
Niko hako. Niliwacha depo asubuhi njo maana nasema vile.
Mko sawa. Okay. Bana, producer, niliona nikuja na mashine mbili pale.
Yo bro. Mashine.
Mashine mbili nimeziona pale. Ni nani wale?
Wao sio tumekutana kutana tu hapa.
Mmekutana tu hapa?
Ndio.
Ah, uongo.
Kuna mwanadada hapo ni mwanamuziki afu yeye mwingine alikuja na msindikiza mwenzake.
Okay. Aha.
Yeah.
Sami, unaweza nipa kamera kule tuonane kwanza kidogo watu ambao kwenye mitandao ya kijamii tuonane kule. Tuonane huko. Tuonane huko. Watu wako tunasema na watu tunaonana. Okay. Hiyo kitu kabisa. Kitu bora. Basi, bwana Erasto, unajifeel poa?
Ya, poa kabisa.
Ushamwona Sarkis Baba?
Nimemuona, nimefurahi sana kabisa.
Unaona unafurahi sana.
Nilichunga muda mwingi sana kumuona, lakini nimemuona live.
Kabisa.
Mambo shwari kabisa.
Inaeleweka hii ya siku ya leo.
Mimi ni shabiki wako kabisa.
Safi sana. Asante sana braza, asante.
Kabisa.
Yeah.
Ya.
Poa poa.
Bwana, mtanihurumia kuwaita nikiita mtu mashine maana yake unajua kama ni mtu wa hali ya juu, unajua.
Yeah.
Kitu kama ile pale dadangu, msijisikie kama wageni.
Na wasalimu kwanza.
Usalimu wa sisi.
Kabisa. Mtakuwa mnanihurumia sababu muda fulani ndarudi kwenu.
Ndio.
Muda fulani nitakuwa narudi kwenu, lakini hapa tunaanza kwanza na Sarkis. Sarkis, ni kwa watu ambao mtu ambaye alikuja leo anatoka sijui wapi, Beni, Fizi, kule Bunagana.
Ya.
Wapi kule kwingine kulisemaga tena? Semaga Bunagana, Mweso.
Ya Mweso, ya Goma, ya
Kwa mtu ambaye anatoka kule, Sarkis ni nani?
Sarkis Baba ni msanii wa gouvernement mpya.
Msanii wa gouvernement yake alitumikaga na Kabila, akatumika na Mobutu, akatumika pia na Chichi.
Ya. Alafu ukisikia ya mupya manake ni ndo pale Sarkis Baba.
Kabisa.
Ya.
Sarkis Baba.
Ya.
Sarkis Baba anatoka wapi?
Ya Sarkis Baba yupo Bukavu na ya on this time niko Bukavu kabisa.
Yupo Bukavu.
Ya.
Sababu watu walikuwa wanasema Sarkis Baba ni wa Uganda.
Ya walikuwa
Watu wengi sana walikuwa wanajua kama uko wa Uganda au uko wa Bukavu.
ya.
Wengi kabisa wanajua ile, wanasema
Si unajua Brazil kwa long time, kwa siku nyingi sana siishi Beke, nilitokaka me hivi niko kupale sasa, niko hapa.
naam. Uko poa.
Ya, so na tulikuwa tunafaa tu emission en direct vya vile na kitu kinakuwa bless, kinasaidia, Mungu anasaidia vitu napitikana bien.
Ndio. Kabisa, inakuwa inaeleweka.
Ya.
Niulize matatizo gani ambayo ulikuta ndani ya muziki wa Bukavu? Gisi ulivyoiacha na gisi ulivyorudia. Sijui kuna mabadiliko fulani, inaweza kuwa mazuri ama mabaya.
Ya. Ya mabadiliko bo kitu mimi nilikuta mu muziki ya Bukavu, so unaona union ndio inakuwa kitu ya maana sana.
Ndio. Ndio.
Ya bo na mabadiliko lakini tuseme mabadiliko yapo.
Yapo.
Unajua wewe nasema vile kwa sababu tulifika tukakutana muungano ya waartiste Sidarbu, ile deja ni pas d'avance ya Kabambi.
Ndio. Ndio. Okay.
Ile ni pas d'avance sana ya Kabambi. Alikuwa kingine bo binakuwa kazi zingine fasi me hapa kabisa ni kitu ya bien. Na tunapaswa kamata ile kitu tunaiforce ikuwe kitu ya maana sana juu kesho artiste anaweza pata problème benzake ba artiste wanamsaidia.
Ndio.
Ile ni mabadiliko ya kwanza, ni upendo kwanza ya.
Mabadiliko ya kwanza. Ile upendo. Na msalimu pia Mzee Kwiti.
Ya Mzee Kwiti the president.
Kwanza niseme Sidarbu pole sababu kuna msanii wa Kwiti Club ya zamani ile ambaye
Ndio, ndio.
Ya.
alifariki. Unamkumbuka?
Nani?
Nani? Ambaye alifariki. Nadhani kama jana niliona akina Mzee Kwiti na wengine huko kwenye matanga pale. Basi tunasema pole sana kwa Sidarbu.
Ya tuna rest in peace kabisa.
Okay.
Ya.
Hili ni mabadiliko ya kwanza ambayo ilionekana.
Ya.
Muungano ya wasanii.
Muungano ya wasanii.
Ingine gani ambayo uliona kama ilibadilika kwenye muziki wa Bukavu? Gisi uliachaga na gisi unaikuta?
Ya ingine naona alafu ni population make shie peke tuna enjoy muziki wa kunyumba.
Ndio.
Ukifika ukipita fasi utasikia banapiga nyimbo ya Sarkis Baba, banapiga nyimbo ya Babul, banapiga nyimbo ya Bartiste ba Uvira Goma.
Ndio.
Alafu banapenda culture muziki ya nyumbani.
Kabisa.
Ile kabisa ni kitu ya bien na tunasema tuendelee vile.
Naam.
Bebako natusikiliza tunasema basi choke kutunga mkono, kutupiga, kuingia ku YouTube bana subscribe, ndio maana ile.
Naam.
Ya ile ni kitu kabisa imeongezeka.
Inakuwa inaeleweka hiyo, inakuwa inasikilika. Na kwa mabaya pia, kuna mabaya pia ambayo umeiona ambayo hukutegemea kuiona Bukavu.
Ya kama gisi wanasemaga kizuri hakikosi kibaya na kibaya hakikosi kizuri.
Okay.
Ya kizuri kina kibaya yake na kibaya kina kizuri yake.
Okay.
Alafu kibaya inaweza kuwa mimi najua il faut tunaichange, il faut tunapendana kwa ile ndio itakuwa ya maana.
Kabisa.
Ya.
Sarkis tulikujua kupitia nyimbo zako kama Yesu, nyimbo zako kama sijui, nyimbo nyingi sana nilikujua.
Ya. Ya.
Nyimbo zile kama Mafo System, nyimbo za zamani kidogo, Bya Mahewa na vitu vingine.
Mafo system. Ya. Bya mahewa. Ya.
Tulikuwa tunakuelewa.
Ya.
Dadangu Eme, umeshamwona Sarkis?
Abe. Alonjo ya kwanza napata ile bahati.
Leo ndio kwanza unapata ile. Lakini nyimbo Mafo System ushagasikia. Nafasi.
Desikuwa nishe sikia mesta kani yeye.
Maana sijifanani.
Sauti yako.
Sarkis, ingine kitu watu wanakuwa wanasema sauti yako pia inakuwa inafanana na Ready. Sijui kama kuna mtu alishakwambia.
Ya sauti yangu inafanana alafu mimi nafanya hip hop. Unasikia, afu na pengine batambia Redi sauti yako inafanana na Sarkis. Tuko shibote tunafanya hip hop. Sasa gisi banasemaka oh sauti ya mtu fulani anafanya R&B inafanana ya mwingine, c'est normal.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Na yakuwa makosa sababu sote tunafanya muziki.
Kabisa.
Ya.
Leo tuko na moja kati ya producer mkubwa, tena mkubwa sana.
Ya.
Producer, napenda tuambie kidogo mambo ambayo ni ya nje kidogo ya kamera, mambo ambayo ni nje kidogo ya microphone ambayo unaitumia kwenye studio pale.
Yo bro.
Tupende tujue kidogo Sarkis anakuwa na matatizo gani Ambao unakuwa unamjua kabisa kiundani matatizo ya Sarkis ni gani? Sababu leo tunapenda tujue siri ambayo tulikuwa hatujui sana mbele ya sababu tunakuja kukutana vitu ishakuwa hivi. Utajuaje kama huyu jamaa ni mweusi ama ni mwekunda? Utajua. Lakini kama unamjua kiukweli utajua kama huyu jamaa ni mweusi ama ni mwekunda. Ama sio?
Yeah.
Matatizo ya Sarkis inakuwa ni gani? Tuibi kwanza kasiri kidogo.
Kwanza Sarkis namjua sana.
Okay.
Sio kama msanii, namjua kama mdogo wangu.
Okay.
Yeah, but alipoanza muziki nilikuwa hapo na mpaka kwa hivyo nafikia niko hapo.
Aha. Okay.
Matatizo anaweza kuwa nayo, lakini naona labda sio vyema kuongea, kuitangaza, but labda inaweza kaumiza, ikaumiza shabiki.
Unajua ukisema matatizo maana yake watu wanatafuta itatuliwe.
Yeah.
Sio kinaeleweka.
Matatizo.
Maana yake watu wanatafuta itatuliwe sasa. Matatizo gani ambayo anakuwa nayo? Nikizungumzia matatizo nasema shida.
Yeah, labda niseme unajua matatizo, niseme tatizo hana basi niseme hivyo.
Ana matatizo.
But naweza nikasema kama ana tatizo tunaikosoa.
Akiwa na tatizo ya studio unakuwa unamsaidia.
Yeah.
Kweli?
Kwanza kila msanii anakuwa na tatizo.
Hata bure.
Yeah. Kila msanii anakuwa na tatizo.
Hata bure. Hata bure unakuwa unamsaidia kweli?
Yeye anamsaidia bure, kwa nini simsaidii bure? Mdogo wangu.
Hii sijaelewa kabisa.
Hiyo ni true kweli.
Naam.
Alafu so pardon, niongee kidogo. Alafu kama unasikia works, maana yake kazi.
Kabisa, kabisa.
Unasikia? Maana yake kazi.
Yeah.
Na kazi sio anasaidia watu wengi.
Nyimbo tano za Wex ambazo watu wanazijua sana.
Watu wanazijua sana.
Nyimbo tano kabisa za Wex ambazo ukizitaja tu mtu anakuwa anajua Wex huyo.
Ni nyimbo nyingi sana kabisa.
Yeah.
Inaweza kaa ya Uvira, ya Bukavu, sababu nakuwa na deal na wote.
Kana
Inaweza kaa ya Uvira, ya Bukavu.
Kama unasikiaga Uvira, kama sorry nisikukatilize kauli. Kama unasikiaga nyimbo za Uvira, yani ushakasikia nyimbo zangu nyingi sana. But sasa ukienda kutafuta producer ambaye ana nani, yani yule
Ndio.
Ana trend ya
ambaye ana trend ni mimi. Sijitape, sina muda wa kujitapa, lakini naongea ukweli.
Bro, unajua kama Uvira wanatufuata?
Ndio father, ndio maana naongea.
Uvira wanatufuata vizuri sana unajua.
Yes.
Maanake tukisema kiukweli ndio producer wa kwanza Uvira kwa sasa.
Yeah, hivi nina kombe hata tatu za Uvira za mimi ya 2022. Tuanzie 2020, 2022, 2023. Mimi ndio producer bora Uvira.
Nyimbo tatu ama tano kama mtapenda, lakini mimi napenda tatu.
Ya kwanza niseme
Nyimbo tatu ambayo tunaijua Bukavu, tunaijua pia Uvira.
kuna wimbo ambao nimetumikiaga nani Afande Redi na Sapologwano, sijui kama ushajua.
Nani? Yeah. Oh, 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 oh.
Wala naona kwanza hiyo moyo unaijua.
Unajua hiyo?
Kuna wimbo nimeshaga mtumikia nani Forsagav, sio nyimbo moja, nyimbo nyingi tu.
Nyimbo nyingi.
Kama vile Kijingi Jingi, Vita, sijui Bongo Yako.
Naam. Okay.
Kibaki na Shiliani nimeshawatumikia nyimbo nyingi tu kama vile Lazima.
Lazima.
Yeah.
Lazima.
Yani nimeshatumika nyimbo nyingi sana.
Naipata.
Nyimbo nyingi sana kweli.
Okay. Nyimbo nyingi sana ambazo zinaiti.
Yeah.
Na Bukavu, nyimbo ngapi ambazo ziliwahi zitumika za Bukavu ambazo tunazijua?
Toka nitoke hapa la kusema kweli nilitoka hapa nilikuwa ningali bado mdogo ki production, niliwahi kutumika na wasanii wakubwa lakini nyimbo zangu hazikutoka.
Ndio.
Unaona?
Naam.
Lakini wasanii wote wakubwa wananijua.
Leo unakuja Bukavu.
Yeah.
Unadhani ya kwamba hii mwingine kabisa utaiteka, sababu hapa kuna watoto. Watoto unawajua. Wana producer wawili hata ambao unawakuta kule ama nyimbo zinakukutana kule.
Producer wawili. Sijui nasikiaga producer wengi tu.
Producer wawili tunasikiaga nani na nani?
Matendo, Pizo,
Pizo.
Bushi, si c'est Bushi Boy quoi. D'ailleurs c'est un ami, unaona?
Okay. Okay. Bushi Boy.
Bushi Boy nawasikiaga sana.
Kabisa.
Na producer wako mingi hapa nawasikiaga.
Naam.
Yeah.
Sounds ya Bukavu unaisikiaje? Maana tuseme nyimbo ambazo zinatoka Bukavu, sijui zinakuwa na ile level ambayo walikuwa wanatamani ama kungali kitu ambayo inabidi tukosoe kidogo.
Ya kitu cha kwanza kilinipush nije hapa ni mimi kama nilivyo nisema niko mtoto wa Beke, niko na susi sana ya Bukavu.
Naam.
Alors nataka nifanye kitu tofauti na ambacho na kenye kiko hapa. Siseme kama kuna sound mbaya, kuna sound nzuri, kuna nyimbo nzuri, kuna producer wazuri, lakini nakuja nilete na mimi kwa tofauti kidogo.
Naam. Kwa tofauti kidogo.
Yeah.
Bana, hii ya leo mimi nasema itakuwa ni kali. Maanake ni kali kabisa. Maanake tuseme kwamba Bukavu kwa sasa kunaongezeka producer mwingine mmoja. Tunategemea kitu bora maanake tuseme.
Yeah.
Na unapatikana wapi kwa sasa?
Na imani sana. Yeye ndio anajua address, sema ni studio iko en face na Hotel Bulungu. Niseme
en fait ya sio kusema kama kunapatikana producer.
Lakini kunapatikana njo maison ya production sasa.
Yeah.
Alafu inabidi kazi itumikiwe.
Okay. Kabisa.
Itasaidia ba artiste ba bajiwezi kurekodi batafanya.
Kabisa.
Be bako na chaîne zao banapenda zikuwe monetize itakuwa.
Yeah.
Ndo objectif ya maison ile nafunguliwa.
Sarkis, mbona mtu anasema kama atakutumikia?
Ya.
Maana huyo ndo bosi.
Sio kusema mimi ndo boss. Na wewe ni boss kwa sababu unamuuliza ma question.
Hapana, hapana. Tuwe wazi kwanza, tuwe wazi sababu inabidi watu wajue.
Ya studio ni yangu, ni yako, ni yake, ni yetu sote. Alafu nasikia sasa.
Ni sikubanaki. Bana, producer, niseme kwanza hongera sababu hiki kitu nakuwa naelewa.
Yeah, kweli ndio hiyo kaka, samahani sikukati kauli. Yeah bro. Yeah. Asante.
Nakuwa naelewa.
Asante sana.
Unajua kwa sasa studio nyingi sana Bukavu unafika unakuta design pia kuna nafasi ambayo haijakaa poa.
Yeah.
Sijui kama design hiyo itakuwa poa, itakuwa aina gani design yenu?
Kwanza tukisema studio, studio zinapishana, pana home studio, pana zile studio za live. Lakini mimi studio yetu sio ya live. Ni studio, ni home studio.
Naam. Naam.
Na kuhusu design, naweza nikasema design iko nzuri. Iko nzuri but inatusaidia kupata ile kazi ambayo tunaitafuta sisi.
Iko nzuri kabisa.
Yeah.
Inakuwa inaeleweka. Sarkis, narudia kwako sasa.
Well, okay.
Bana, baada ya nyimbo, sababu wakati nifanyaga nao interview tulikuwa tunaongelea kuhusu nyimbo Yesu. Baada ya Yesu kulitoka nyimbo ngapi?
Baada ya Yesu, alafu si nikwambia kama natayarisha album na featuring za mkubwa za kabambi sana.
Naam.
Nikwambia alafu hatuziachia achia tu me tuko natumika kabisa hatulali.
Mnatumika sana.
Ya ukisikia kimya tunasema mfano, ukisikia mtu anateseka sana manake
Naam. Kakangu Sarkis, nilikuwa nazungumzia kuhusu project ambayo ulizifanya baada ya Yesu.
ya
Yeah. Maana ulisema ulitoa EP na EP yenyewe itakuwa na nyimbo ngapi?
alafu nisema nitafanya nyimbo EP itakuwa ya nyimbo 7 na alafu nifanye audio na video kabisa, alafu tunaachia.
Ndio. Okay.
Na humo ndo nisema nitaachia collabo za bien kabisa, tutalanse nyimbo.
Ndio.
Watu wengi wameshasikia nyimbo, nimetosha vya mahewa, nimetoa tuko muvita na ingine hapa soon utasikia na Bell 9 na tutafanya kabisa kitu kikubwa sana.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio nitafuta fikia pale, nilikuona kabisa studio na rekodi kitu na Bell 9.
Ya
Itakuwa kitu gani?
hiyo ni song ambayo tumefanya naye na soon itaachiwa kabisa.
Na niliona mko wengi sana, niliona pia Dr.
Watu waisubiri sana.
Pascal Bilondon na watu wengine. Sijui project yenyewe ni gani?
Ya ni
Kiufupi.
project ambayo inawakutanisha wasanii na inabidi wafanye kazi hiyo tu kabisa.
Naam. Naam. Kabisa.
Ya.
Ebane, nyimbo ambayo imetuleta hapa kwa siku ya leo ni nyimbo kubwa sana.
Ya.
Mimi nakuwa naikubali.
Asante sana.
Nyimbo inaitwa Tuko Muvita ambayo inaendana na hali ya nchi kwa sasa. Unaona eh? Sami, ningeomba kidogo tutengee kidogo. Tutengee kule kidogo sababu watu tunatafuta fuata nyimbo yenyewe. Dadangu Eme na dada zangu nyuma kule tunatafuta fuata nyimbo ya Sarkis Baba inaitwa Tuko Muvita. Tutaiangalia sote. Baada ya hapo kakangu Erasto tunakuwa tuna comment kidogo. Sio kama sababu iko pale inabidi umfichikie kitu fulani ambayo tunaona ambayo ni mbaya, sababu hapa tuko kwa nia na lengo madhubuti ya kuzogeza muziki wa kwetu uende mbele, uwe poa.
Ya.
Yaani tupate vitu ambavyo viko poa. Inaweza ikawa producer ndo alifanya makosa, watu tunaiona na tunaisikiliza. Unaweza ukatoa bwana hapa producer ndo amekosea. Unaona? Inaweza ikawa Sarkis ndo ilikuwa makosa sababu baadhi yetu na wao moja wanafanyaga kazi tofauti tofauti, unaona? Sasa inaweza ikawa iliingia mkazi yako pale. Unaona? Unakuwa unatupatia mwangaza ambayo sisi tulikuwa hatujui. Ama sio producer?
Ndio hivyo bro.
Ina leo nadhani kwamba napiga nyimbo ambayo si wewe ambayo uliifanya. Nadhani kama utakuwa na kitu ya kuongea kuhusiana na ile nyimbo ama sio?
Ya.
Kama kitakuwa nitaongea mzee.
Ah, okay. Na usimchukie sababu ni rafiki yako.
Siwezi kufichika.
Usimchukie kabisa.
Na mimi nitawajibu kwani sitawaangusha.
Sababu ni rafiki yako. Kweli. Asante, baraka sana kabisa.
Yeah.
Kakangu Sami, poa. Okay.
Beni, Pole Beni, na Ituri, Pole Goma, Pole Goma, na Rutshuru, Pole Bunagana, hadi na ndugu zetu wa Mweso. La jeunesse, exprimons nos valeurs par l'humanisme, Mathieu Business.
Bwana, tuko pamoja pamoko. Niko na ndugu yangu Sarkis Baba.
Yo, njoo mimi hapa kabisa.
Hii leo ni hatari.
Ya leo ni fire sana tena.
Hii leo ni shida.
Yeah.
Sasa hapa tulifata sote nyimbo yenyewe.
Ya leo kali.
Na naanza kwa Erasto. Erasto, nyimbo yenyewe umeonaje kwanza?
Bwana we. Sarkis.
Yo.
Yaani muziki wako ningekupatia 5 kwa 5 kabisa.
5 kwa 5 manake
Asante sana kabisa.
Sababu mimi sioni chanzo ambayo ndaweza sema kama muziki ni mbaya.
yake iko no comment kabisa.
Yaani umegusia.
Ah, okay. Amegusia.
Sababu
Asante kabisa.
Kunako.
sijui ulitoshea wapi mafikiri ya kutunga muziki huu.
Naam.
Yaani uko fiti.
Okay.
Asante kabisa.
Jamaa uko fiti.
Kabisa.
Sababu umegusia vile vile nchi ambayo vile vile mambo yanaenda kwenye nchi.
Kabisa.
Hatugusii ndani, lakini wewe una akili kabisa. Sababu unaona vile ulivyoimba kwenye muziki.
Asante.
Naam.
Watu wengine kama vile Marekani, Ufaransa, nchi zingine mbali za au za kigeni vile, zikisikia huu muziki na kupitia manager wa ndani ya nchi yetu hapa, wangelikuwa ni watu wazuri, wangekutafuta na wanakusapoti.
Kabisa.
Yeah.
Sababu ukiangalia vile umeimba, ni mambo ambayo yanagusa mpaka moyoni.
Kabisa.
Unaona vile nchi inaenda, vita nini, unyanyasaji ndani ya nchi.
Yeah.
Ingelikuwa tuko na viongozi
Ndio.
wangekutafuta jamaa.
Kabisa.
Sababu mimi vile umeimba muziki na vile watu wanateseka huko Bunagana, Rutshuru, wapi, yani umegusia.
Ishamwingia.
Asante kabisa.
Ishamwingia. Ebane, vile vile kwa siku ya leo, sisi nilikwambia niko na dadangu Eme. Eme, muziki wenyewe ushauona eh?
Nishaiona.
Uko poa?
Bo, ya kwanza ndamwambia kwa felicitation, muziki iko bien.
Okay.
Me ndagusiako ni video emi naona.
Aha.
Kowe ndona ni kwa question tatu hivi.
Ah, Eme anamaliza huyo.
Tatu au nne.
3 ama 4 ama 5 hivi ama 6 hivi.
Yes, tuko muvita, ndajibia tuko muvita.
Tuko mvita maswali.
Tuko muvita ya maswali ya.
Tuko mvita maswali.
Ya kwanza ndamuuliza aya limba tuko mvita me mvideo haoneshe hata watu wenye bebaliua juu zile maimage zinakuaka meaziko.
Ndio.
Ya, nikisema tuko muvita na sioneshe video, kila mtu anaelewa kama tuko muvita. Tunaweza tia ile mavideo na kuko fasi kwa yezi pita sa vile kupitisha video, alafu tunatia tuko muvita, me batu ba comprendre kama tuko muvita na kila mtu ana vita tuko ndani. Sasa gisi mu nyimbo hapa na expliquer tuko muvita ya tuko muvita ya chômage, sitatia batu bako na chinjiwa na tuko muvita ya chômage. En fait vita ni za mingi, c'est pourquoi sikufanya vile.
Okay. Okay.
Sawa, merci.
Ya.
Na ya pili ningeuliza signification ya ile bêche yenye niliona mba musicien yako ko fasi ko walikuwa simama na iko na bêche pale na bengine biko na
Ya.
Eme atakumaliza huyu Sarkis.
mapapie.
Ya, en fait inatuma mimi
Tuko muvita.
Tuko mvita maswali.
nafaa vile. Tuko muvita. Unaona ile bêche iko mu video pale?
Ndio.
Ile bêche njo iko nazika bandugu yetu. Sa alafu ifo tunakatala mauaji, tunakatala vile vyote.
Okay.
Hakuna nakuko boro moja hivi kama njo pioshi iko mle ndani hakuiona pale. Moko maboro atro.
Eme kwa maswali ya mwisho.
Iko kabisa bana tuzika mubaya, tunakufa mubaya. Unaona ifo
Jwani sasa ukupendo vioneshe.
ya haiko film ni chanson, ningebionesha abinge jiexpliquer bien mais filme nakuya tutacheza filme na vyote vitachezeka, utaviona bio, siogope dada.
Eh, kabisa.
Sasa na image mulikamatia wapi ya ile video?
Yeah. Image tulikamatia Katana.
Katana.
Yeah.
Ah, Sarkis unatuponda hapa. Si
Ah.
Katana njo tulikamatia
bado sijitika Katana kuna udongo huko sijui haiko Katana hapo.
Haiko Katana, haiko Katana pale.
Bo,
Katana
Ashatupiga.
Ni wapi?
pale.
Ah, ashatupiga huyo jamaa.
samani
Ah, yo hii video alafu pardon nibambie, njo mimi nabambiaka kama unajua uko wa Sud Kivu jikaze utembee sana.
Eh. No. Naam.
Junako video nilichezea mu plane. So tona mu plane utitika kama ni mu plane.
Pale sio pale.
Ah, ni excusez.
Eh.
Pale kuna sema Katana. Pale kule Karere.
Naam.
Yeah.
Eh.
Haiko Katana. Hawafika hata Kavumu.
Naam.
Donc unatambuka Kazingo
Papa.
Eh.
ile barabara ndio wapi? Kwa wale wa jamaa wale bambiza.
Ah.
Pale kuna kwa Karere moja.
Pale kunakuwaga ile mpaka inakuwaga
En fait, pardon ni expliquer kidogo. Kwa mimi nabambia nilitoshea hii video ni fasi banaita Muganzo Katana.
naona mganzo pale wanatosha nani?
Pardon, pardon. Excusez.
Erezma.
Nilipenda nibambie kweli juu discussion siendelee.
Naam. Ah, okay. Sasa
Make pardon, pardon, Muganzo pale njia unapandia kwa Bon Porusi, Jean-Jacques Purusi Lwiro.
ndio. Ndio.
Alafu pale tukisema unapandia kwa Jean-Jacques Purusi ni pale pale tu pembeni.
Kabisa.
Utaona pale kwenye nilifanyia na image ikatoka sawa.
Na naam.
Ya.
Na mimi nakuja, kuna kitu ambayo nimeona sasa sikuielewa kidogo, sikuelewa kabisa. Kitu gani?
Ya.
Kuna nafasi ambayo una taa mkononi pale. Mwishoni pale uko na taa mkononi tena inawaka, iko sema iwake.
Ya.
Inawaka, sijui uko unamaanisha nini?
Alafu ukiona alama ya moto inamaanisha vita.
Kulikuwa kwanza na moto, kisha na kulikuwa na taa.
Ya.
Subiri niangalie, Sami. Nirudishe kidogo. Nirudishe kidogo niangalie kakaangu Sarkis. Nisubirie kidogo. Yeah. Mwishoni huku ulikuwa na taa mkononi, kisha kikubwa zaidi nikaangalia vile vile hapa hivi. Hapa. Unaona pale?
Ya.
Hapa kwanza haiwaki. Unaona? Kisha pale ishawaka. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ya, alafu ile kitu
Ile taa ilikuwa inamaanisha nini? Sababu watu inabidi tujue.
ya. Alafu unaona fasi kuko kilio banakongaka moto ya mingi, banakongaka mabuji.
Ndio.
Kama unaona tala pale inazimika, maana inazimika hakuna kwa kuzia petroli. Alafu tuko muvita, tuko nakimbia. Na ile tala selizimika, njo petroli ya mwisho ilikuwa mwa ile tala ile. Haikuzimika, ilizimika just juu hakuna kwa kuzia petroli. Ya, tuko muvita ndugu yangu.
Sasa turudie sasa kiuhalisia, sababu producer yuko pale, najua kuna vitu tutaweka sawa.
Ya. Ya.
Lakini kiuhalisia kabisa mtu ambaye anakimbia vita kikawaida anakuwa na mrago ama ufugo fulani ambaye anakuwa anakimbia nao vita.
Ya. Ya, unaona ile ni maisha za usiku. Ni maisha za usiku.
Naam. Naam.
Ya, zinaonesha foto tuwashe moto, tuoneshe kama tuko kumatanga. Unaelewa, tuko kukilio.
Kabisa. Na pale kwinga pale Katana tu.
Ya, pale ni Katana. En fait video te nilimalizia Katana.
Video tulimalizia Katana.
Ya, mais hakuna mwanaitikaka.
Lakini sasa tunajua kwamba kwenye vita hakuwezi kuwa vita bila ubakaji.
Ya.
Hakuwezi kuwa vita bila wamama.
Ya.
Haiwezi kuwa. Lakini kiangalia clip yako yote mwanzo mpaka mwisho hakuna nafasi ambayo kuna binti. Kwa nini hakuamua kuhusisha mabinti ama tuseme wamama?
Ya. Unaona, alafu tulikuwa nafaa hii video na badada wote banda tafuta mai. Ni tu.
Sarkis.
Ya.
Unadhani ndio?
Alafu sasa walifika kule bakakutana na wajambazi wakabaleve wakapotea vile, tukasema shi wanaume kisi tulibakia tuoneshe kama tuko muvita.
Producer, huyu jamaa ametupiga vingi sana.
Mzee.
Ushamsikia nadhani.
Ya namsoma.
Tupatie sasa, umeshaona nyimbo yenyewe, umesikiliza, tunaanza audio mpaka video.
Labda tuseme kwanza brother anaupiga mwingi.
Anatupiga sana yani.
Anaua.
Anatuua kabisa.
Jamaa anaua. Nianzie pale kwenye kaka alisema na yeye dada, hongera sana. But kwanza unajua Sarkis wa zamani na wa sai kuko tofauti ya kabambi sana.
Ndio.
Nilikuwa siko naye ukaribu sana kivo, lakini hatua zenye anakuwa nazo nakuwa kubwa zaidi. Yaani anaendelea kukomaa.
Okay. Okay.
Alafu niseme big up sana kwa jamaa aliyefanya audio. Audio iko nzuri, nasikia beat kabisa ina shindo nini.
Okay. Iko nzuri. Na kitu kingine, kitu producer, ngojea kwanza, kuna kitu kingine nilikuwa najiuliza. Kwa nini kwenye ngoma ambayo sababu hii ni audio, tunaenda kwenye audio sababu najua kwamba mambo yako hiyo.
Nitapitia hapo mzee. Ndio. Yeah.
Kwa nini nyimbo ambayo tunajua kwamba ni nyimbo ya vita, tutegemea kwa itakuwa nyimbo moja hivi ya macho, ulitafuta gusia na hapo kisha ikaja mapiano yani.
Hapo ndo na mimi nataka nigusie. Yaani ndio nilikuwa nataka nifikie hapo.
En fait, ya, okay.
No, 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 bro. Hapo usiongee bro.
Subiri kwanza, ningala producer hii.
Sawa.
Kama si producer wako basi mwambie aende nje.
Ndio hapo.
Ah, sorry.
Okay, sawa, twende basi.
Unajua ndio nimesema big up
Yeah.
Okay.
kwanza kwa jamaa aliyefanya audio, alifanya sawa, alitendea haki wimbo.
Okay. Iko poa yani.
Kwenye mimi nimesema tu labda walikosea, niseme upande wa producer na upande wa msanii. But mimi kwanza kuniletea nyimbo. Na uka nasikia wimbo unaendana na unaendaje?
Okay. Okay.
Utaishaje? Unamaanisha nini?
Okay.
Bro, mbona tuko mfite lakini tunacheza?
Okay.
Kama mimi kama vile producer namshauri msanii. Tuko mfite lakini tunacheza. Why?
Watu kwa Mvita Club.
Unaona?
Shajaisikia hiyo.
Lakini nilipomuuliza kidogo, mbona tuko mvita lakini nasikia ilikuwa sasa unajua tunataka tufanye vita tofauti.
Mdundo kabisa.
Si nikisema tuko mvita tuimbe tu kulia, tuimbe vita Tuchange vita tofauti.
Ndio.
Nikamwambia lakini sawa, lakini binafsi kweli sita ndio nikwambia kama ni mdogo wangu siwezi nikamchana.
Okay.
Hawangetakiwa kupiga amapiano.
Ingepaswa pigwe nini pale kama wewe kama vile producer?
Kitu kama reggae, slow.
Ah, okay. Okay.
Lakini kwenye alikuwa anataka anionyeshe hapa kwenye atafuta kunishindia ni kwa kusema vita yenyewe sio tu vita ya masasi.
Ya masasi inakuja vita ya to, inakuja vita sijui ya nini.
Nikasema basi inaweza kaenda hivyo, lakini ni walifanya poa, walifanya poa.
Amefanya poa.
Yeah.
Na zile sare za kijeshi ambazo mlitumia ndani, nyinyi ndio mlikuwa mnapigana vita ama vita walikuwa wanapiga nyinyi?
Walikuwa wanapiga vita.
Ya ile alafu ile inaonyesha kama shie bote ni bajeshi.
Ni swali tu.
Deja tuko traumatisé. Ya na ukiona tunavala ile kitu na tuko na drapeau, alafu ukubali tu kama shie bote tuko muvita.
Mlizitoa wapi? Unajua kwamba watu ambao wakikuona tu ile kitu sheti wakufunge, si hapana, si bendera tu, lakini sare zile za kijeshi, nguo zile ambazo mlikuwa mnavalia.
Ya drapeau, drapeau, drapeau. Bakinifunga na banani niko artist, population itashimama. Juu baliona kazi niko nafanya, so niko msanii wa gouvernement, alafu na hivyo niko na bodyguard.
Ni msanii wa gouvernement.
Ya niko msanii wa gouvernement quand même.
Okay.
Ya sikia sasa.
Tusikubanake. Unajua jeshi kikubana utalipa mamilioni pale.
Ndalipa oh, alafu so sijajibu.
Vile okay.
Kuna swali moja umesema kwa nini nimefanya amapiano ya kuchezesha.
Ah, okay.
Alafu hapo unaona ya kuko batu ba mingi tuko muvita mimi bayo kama tuko muvita, unasikia?
Ndio.
So hii ngoma nimefanya amapiano hivyo ipigwe na ndani ya club. Uko na kunywa pombe yako na uko unasikia vraiment ndio tuko muvita. Unasikia? Na nilifanya amapiano ya kuchezesha juu mimi najua hii vita tutaishinda.
Yeah. Ah, kabisa.
Unaelewa? Nimefanya amapiano ya kuchezesha kwa sababu naelewa hii vita iko, lakini itakuwa na mwisho. Ni lazima tucheze, tuko muvita juu tutaishinda tu.
Maana baada ya vita tunaendelea tatu tuko vita.
Ya tutashinda hii vita. That's why nasema tuko muvita na ni lazima tushinde vita.
Vita ikiisha amapiano tuko muvita tuna tupa.
Inaendelea. Hatutatupa. Tuna play ya mapiano sasa hapo.
Ah, okay.
Ya kwa sababu hiyo vita tumeishinda na tutaishinda.
Kabisa.
Ya.
Bwana, vile vile humu ndani tuko na msanii. Nimpokea kama auditeur ama auditrice sababu nao pia wanakuwa wanafuata radio. Unaona? Ni msanii ambaye yani wakati tunasikia anasema Kero, si Kero leo ambao namjua. Ni Kero lakini mwanamke. Sometimes watu wanakuwa wanajiuliza ni mdogo wake na Papi Kero ama ni mkubwa wake na Papi Kero au ni dadake na Papi Kero, inakuwa inatokea sometime. Lakini naye ameona pia nyimbo na anaona kila kitu. Dadangu karibu kwanza.
Nyimbo iko bien.
Ndio.
Mais gisi uliuliza jua nini kuchagula amapiano.
Amapiano. Kukilio kama vile kwenye matanga pale.
Ndio.
Ujikuta ulidundiza watu na mapiano, producer. Hii inahitajika kweli?
Msanii ndo anaongea hapo na mimi sisi tumeweka comment yetu.
Msanii ndo anaongea pale. Dadangu Kero, kuna ingine kitu ambayo umeona ni tofauti kidogo. Sababu siku yako wakati itakuja sitakuhurumia. Sasa hapa fanya hivi, tumie nafasi ili kuweka vitu sawa.
Ah,
Kama Sarkis kuna kitu ambaye kijikaa sawa, unamweka sawa. Sababu wakati ya siku yako usishangae huenda anaweza kuja wala msanii mwingine anakuja.
Ya mtu ajielezake.
Sasa hata kuhurumia atakwambia kweli yote.
Ya.
ndio.
Sasa pale inabidi umwambie kweli. Umeosha neno nyimbo yenyewe na Sarkis mwenyewe ule pale. Nini umekiona ambaye ni tofauti kidogo?
Non, hakuna tofauti. Ni ile tu question ya kuchoisir
Amapiano.
amapiano ndio. Juu amapiano ni style ya happiness.
Ah, okay. Ndio. Ya.
No.
Maana pale watu wanajua kwamba ni kitu ambayo inapasha nenda club.
Ouais.
Inaenda disco.
Yeah.
Lakini nimemjibia ni mweko mklabu si kama tuko muvita.
Watu wako out.
Na vita tunafanya ngoma kuchezesha juu tunayo tutaishinda. One day tutashinda, tutabakia mu mateso hapana.
Kabisa. Itaisha hiyo.
Ya itaisha.
Ah, hatari.
Ya.
Vizuri sana.
Hiyo ni shida kabisa. Na kakangu Sami, leo niko na mtu kwenye audio yuko hapa. Kwenye video pia niko na mtu pale ambaye ni realizateur pia, anajua anakuwa anatusaidia ili nyumbani utuone vizuri.
Yeah.
Anaitwa Sami Bita. Sami, kulikuwa na chochote kile kia kuongelea?
Bon, mie kwanza explication yake ni satisfaire.
Ndio. Hayakuingia kabisa. Hayaingia hiyo.
Aseme mie ile question ya eme alipose.
Ndio.
Ase jua nini abakuillustre ma image za vita. Sunaona hata sagisi anasema tuko muvita vya mingi. To nini ungekuwa naenda tiamo kidogo kidogo.
Ingekuwa bien.
Manake ungepasha tumika na media sasa, wanaenda sokoni pale watu wanatoka nini kichwa.
Eske pardon, eske unaona kama hii video tulikuwa naifanya na tuko muvita, juu tupate ile maimage yote ni danger. Biote tulikuwa nakimbia.
Hapana, ziko kwa internet, so ngitape unazipata.
Papa, tuko muvita ndugu yangu.
Chunga nikwambie. Sunaona Mkongo sai sai tu Union européenne aikamateka tuko mu vita nani au sérieux.
Hii ni hatari. Naam. Naam.
Jua nini? Sa shie inchi tuko mu vita. Unakia kutana watu biko aposte ma video ku TikTok biko na cheza.
Kama Chile.
Naam.
Sangapi mutakamata bale biko mu vita?
Kabisa.
Bananza piga coup d'état sagisi coup d'état biko asema dimanche. Kisha après ile coup d'état ile dimanche bana Rusia Moïse Mbiye afanye concert mu Stade des Martyrs.
Naam.
Est-ce que batu wataona vile ya tukwamo ni au sérieux alo ni fax?
Mba au fait ni oseri jua iko Moise Mbiye njo alitafuta piga coup d'état. Ni artiste alipenda ile date yake alipanga depuis zamani, alipanga depuis zamani.
Ah.
Na ile coup d'état ingilikuwa bali réussir, unasikia ingekuwa gouvernement mupya. Au fait bile tunashit. Video kama hatukuonesha mwele maimage yote, haungewaza kemie ningetia kama video watu bako nakimbia. Il faut nifanye vile juu na wewe pekee utie mu mawazo yako. Se mbona artiste, faut jiulize sana juu yangu. Unasikia nikikufacilite kufanya biote mu video, we hautawaza. Il faut bikuwe vile juu waze.
Bon, angalia mie siseme juu yangu.
Useme artiste anapaswa fanya ya.
Juu mie niko Mkongo, so nasema na comprendre ke tuko muvita. Niko asema njo mwenyeko nani utesema uko muvita so kwa cheza naangalia huyu bwana iko sérieux.
Lakini kwa watu ambao watatuona kule. Sababu lengo na nia madhubuti ni kuuzisha vitu vyetu vikiwa na hali ya juu. Mtu ambaye ataiona ambaye yuko USA anasema bwana, huyu ni msanii kutoka wapi? Hakutoka Kongo. Ningetamani siku moja tufanye kitu kupitia kazi.
Eske unajua kama bale tunasonge ako ba États-Unis, ba France, ba wapi habata tusaidia juu vite tuishe.
Naam.
Shie peke njo tunapaswa shimama tunasema hii vita ifo vite.
Hapana, pale tunazungumzia kuhusu nyimbo.
Ya ya kima ya
Unajua kama tunazungumzia kuhusu kilio, inabidi mtuoneshe kilio.
ya
Unaona? Kama tunazungumzia, unaona producer kwa hapa na producer pale.
En fait unanikumbusha kuna nyimbo mwevi ya Innoss'B ile yake alifanya ya Mpiaka.
Ndio. Ndio.
Si aliimbia tu fasi moya moto inawaka pale.
Okay.
Eske uliona hata anaonesha mtu mweko nakimbia?
Ngoja na
Lakini nyimbo Innoss'B ile Innoss'B wewe peke so naangalia nyimbo una comprendre ke ni nyimbo ya kilio.
Si ni ya mapiano? Na ni afro, ile ni rythme,
Kwa nini?
Ni nyimbo ya kilio. Jusu nasema aseme artiste mwenye ko nje hawezi tusaidia kitu.
ile ni rythme gani papa?
Naam.
Niko ni exemple iko recent, kuko artiste moya wa France njo Gambino.
Naam.
Alimba naye nyimbo ya vita ya Nord Kivu na iko na illustre sulishe yona.
Namuona. Namuona.
Ulishona video yayo.
Na nishona
Video iko na à part la Planète Rap. Video yayo c'est original.
Okay.
Biko na illustre mo ma image za guerre.
Za kurudia huko.
Na njo wa iko étranger.
Okay.
Kwa jua nini nyie ba muko mupei amwezi kwa nafanya vile?
Kabisa.
Bon, eske kuanza sasa tukicheck Facebook yako na posti hata photo moja ya vita.
Bon, mie si post juu si asemaka siku nasema ya vita na pashe post.
Unasikia maana wao una machungu, hana
Sarkis.
Ndio.
machungu ya ndio unapaswa vionesha, unapublier, unapartager.
Sarkis, Sarkis. Sarkis, samani kidogo.
We mkubwa, yes kaka.
Samani kidogo.
Yes kaka.
Mimi mwanzo nikwambia muziki wako uko poa.
Yeah, asante ndio.
Umeimba fresh.
Naam.
Yeah.
Lakini kitu moja ambao umeharibu ndani.
Ndio.
Ile ngoma umetia ndani ya kuimba.
Nilisema brother, nilisema kizuri, kizuri kina kibaya bro.
Unaona? Eh?
Oh.
Ungetia kama vile
Na kibaya kina kizuri bro.
ungeimba kama vile ungetia image kama vile kilio vile, machozi, eh?
Kwa slow.
Unaona?
Tushalia sana na machozi kakauka bro.
Ebane, tufanye hivi. Watu mko wanatufuata nyumbani. Je, nyimbo yenyewe inaenda kwa mtindo wa mapiano. Watu inabidi turuke. Unaruka na machozi. Maana yake machozi iko natoka, lakini watu tunaruka ngoma mapiano na shida. Sasa
Mtu ambaye analia hawezi kucheza. Mtu mwenye analia hawezi cheza.
tunauliza hivi. Sarkis, hii nyimbo watu wanaweza kuipiga kwenye matanga, kwenye kilio.
Ya, ndiyo tena sana kabisa. Bakisikia tuko muvita batelewa kama ni tuko muvita.
Sasa ule mtu ambaye atakuwa kwenye kilio atalia ama atacheza?
Atalia na kucheza. Juu mtu mwalikufa na pumzika brother.
Sarkis.
Yeah.
Sarkis, ebane twende kwa vitu vingine.
Yeah.
Lakini kabla ya yote ningependa kwa dada yetu atujibie. Dadangu Kero, ningependa utujibie kwanza kabla tujaenda kwenye freestyle pamoja na kakaangu Sarkis Baba.
Ndio.
Sometimes watu tunasikia Kero sababu ndio mara ya kwanza nadhani watu kwenye Sven wanakuwa na kusikiliza.
Ndio. Ndio.
Unakuwa ni mtoto wa Kero, dadake, mkubwa wake ama sijui. Sijui kabisa, inabidi tuelezee kwanza kidogo.
Ni Kisha tunakata kifupi inakuwa Kero.
Okay. Ukuzani ya kwamba watu watakuwa sijui wanakuwa watakuwa wanatofautisha vipi jina yako na ya Kero?
Ba, vizuri tu.
Kweli?
Ndio.
Maanake mtu ambaye anaweza akatafuta pale anatafuta Kero hatamletea yule anamletea wewe.
Kero.
Moja ni hatari.
K E R O. Basi.
Lakini tutachukua picha, inabidi tutafute picha kabisa, tuenda kumuonesha bwana baba wangu akupitaga nje ama. Itabidi sometime kumuuliza akupitaga nje ama ile atuambie. Akituambia ukweli tunamwambia uongo.
Ndio.
Tunakuwa tunarudia.
Ndio.
Sarkis Baba, kuna bonge la kitu hapa inaitwa Bose.
Ya. Boss.
Nadhani ya kwamba unavaa zile headphones zitakuwa zinakusaidia ili kusikiliza vizuri kitu yenyewe.
Ya ndafeli.
Watu kunyumba, je, Sarkis kutumia ile beat ya mapiano kwenu mnajifili poa ama inakuwaje? Mtuambie kwa najua kama mko mnatufuata ni justement ku 099 29 38 216, 99 29 38 216. Mnadhani kwamba nyimbo Tuko Muvita inaendana na nyimbo ya mapiano ama beat ya amapiano? 99 29 38 216. Tuko pia WhatsApp, tuko pia appel normal. Unaweza pia kutuandikia kwa watu ambao wanatumikisha Orange, unaweza kutuandikia kupitia 084 30 35 225. Manake tunarudia kwenye freestyle, nasoma message zenu 99 29 38 216, vile vile kwenye 84 30 35 225. Tunakuwa na Sarkis Baba, msanii wa gouvernement ya mupya. Subiri nikuongezee kitu hapo, usije ukalia. Habari kaka Richa anakuaje? Sijui alinipunguzia.
Ya niweke biti.
Haiko kipindi, hii ni show ya siku ya leo.
Ya.
Bana, Sarkis.
Sikia sasa.
Naona nakupatia makofi zote 1 2 3 4 5 6 7. Zile zote ni kwa ajili yako yani.
Asante kabisa. Na mashabiki ambao wanasikiliza radio na wanapiga zingine.
Kwa siku naona piga zingine kabisa inakuwa inaeleweka.
Ya makofi zinaongezeka. Ya.
Bana, tupatie mpango mzima. Sarkis, unapanga nini kabla sijasoma mashabiki huku?
Ya mimi mpango ambao unapanga kama hivyo tumewaambia, tumefungua studio ya kupromote wasanii wote, wenzetu wasanii, sio wasanii tu na wafanyabiashara kabisa.
Naam. Okay.
Tunafungua studio ili tuwapromote, tufanye kitu.
Naam.
Tuko na mzee hapa Big Brother Works producer, kila mtu anamjua. Hiyo kabisa iko ndani ya mipango.
Kabisa. Naam.
Wasanii wote wakuje wafanye kitu cha quality.
Kabisa.
Ukifika pale utakutana collaboration ziko poa, Uvira, Goma, Bukavu tunafanya poa.
Naam.
Na kingine kama hivyo nimewaambia, nilikwambia nafanya fit nzuri sana kubwa kali ya kimataifa, tafanya na Bell 9 na wengine wasanii, ya mpango iko nyingi sana.
Kabisa. Naam. Na mmekutana vipi na Bell 9?
Ya tumekutana vipi na Bell 9?
Naam.
Alafu unajua ya kuna mtu banamuita Papi Lova. Ana ya Papi Lova ndo ameunganisha ya kabisa, ndo ameunganisha hiyo collab na ni lazima itafanyika tena.
Yeah, Papi Lova. Moja kati ya producer wakubwa pia toka Bukavu. Kabisa.
Ya.
Hii ya leo itakuwa ni kali tena kali zaidi. Producer, watu wanasemaga Bukavu piment.
Hiyo bro.
Ushisikie Bukavu piment. Hatari.
Nilikwambia Bukavu ni kupale.
Shida kabisa.
En fait, pilipili tunaijua.
Yeah. Sio makali yao wanakuwa unaijua vizuri. Mtu anasema hapana, vraiment ingelikuwa slow au R&B ni sawa, ni nyimbo ya kufete vraiment.
Naijua fresh.
Huko na kipaji ni Eva King kaka wa kuklinika. Anasema ingekuwa slow au R&B ingekuwa sawa. Mtu mwingine anasema Salima Radio, c'est Emmanuel depuis Brasserie. Nimesikia juu kucreate compte ya juu ya kucreate compte YouTube.
Okay. Tunamfuata bien kabisa.
Manake yeye alitafuta penda juu ya kucreate ile maana ni kuimonetize ama si kucreate.
Okay. Kuhusu hiyo tulisema kila artiste mwenye tayari kufanya music, ule mwenye kuna compte ya YouTube, niseme TikTok, mwenye haiko mode payant, tuko tuna facilité inalipa.
Ndio. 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 Okay.
Kama unaeleza manorme, en fait vile ile madeta tutakupatia kushafika kwenye share tuko
Na mtu ambaye ashafungua yake tayari.
na ule mwashaka fungua mais haiko mode payant, tuko tuna monetiser direct.
Kabisa.
Bien.
Bana, tano yako basi.
Fresh bro. Na aussi ku artiste,
Au ningeipa jamaa? Ingipa wewe nimeipa yeye.
hata hapa imefika bro.
Imefika.
Yeah.
Safi basi.
Kwa artiste bote usijisikie uko complexe, hata hauna makuta tupigie simu unafanya kazi.
Kabisa.
Yeah.
Anasema kaka, mie ningeomba tu ule bro Sarkis Baba arudilie video juu donc a diffuser ma image njo iconfirme Sasa nyimbo.
Sasa nafika.
Tuko mufiti.
Hatari. Salika kavama Sarkis ni makali, ni Fidel Pascal Ida, ni Fidel Pascal Ida anasema tukitaka kutoka kwa Maria Kachelewa. Maana message nafika ule anakuwa na kuencourager kidogo. Anasema bonsoir à tous, na courage sana kwa Sarkis kujidefendre, mais en réalité video inapashwa expliquer nyimbo bila hata kusikia sauti. Njo ndule ile ni ale kale tobola ngoma. Jamaa anatobola ngoma kidogo pale.
Ni simbanaki.
Yeah, ifaa tu
Anasema good evening brother Rich, ni cineaste Mr. Prio le parolier kutoka Bagira. Nilitaka sema huyu jamaa ni kiukweli anajitahidi sana na kazi, anasema na kazi yake zipo pia YouTube.
Ndio zipo YouTube. Anaandika Sarkis Baba direct atampata.
Naam. Lakini huyu jamaa pia anakuwa anamalizia anasema kama ingekuwa slow ingekuwa poa sana, ama R&B ingekuwa sawa. Na anasema hongera sana kwa producer Wex. Yule anakujua sana huyu.
Asante mzee. Pengine siku ndio pale pale.
Anasema jambo RRR, anasema kabisa ile ngoma banaweza kuipiga kukilio na mubwati. Donc
Ule njoo anaelewa sasa system.
huyo ashamaliza.
Courage bro, merci bro.
Huyo ashamaliza kabisa. Anaweza piga kilio ama mubwati na inaweza chezesha. Okay. Bana Sarkis, niko na message sijui takriban 20 hapa ambayo sijasoma. Nadhani ya kwamba tukisema tuendeleshe hapa itakuwa ni so. Huenda tena tunamalizia sababu kuna mtu wa pili ambaye itabidi tumpokee pia kwenye studio ya Radio Swen kwa siku ya leo.
Yeah.
Sasa hapa kama kulikuwa kitu ya kumalizia malizia kama message kama nini ingekuwa baraka sana.
Ya, labda niongeze kitu ya kumalizia.
Ndio.
Sasa tulisema tuko na maison ya production.
Okay.
Ule mwenye kuna kipaji ya ukweli asijali labda asikuwe na pesa ama nini, atutafute.
Okay. Naam. Naam.
Address ni pale kwenye tulisema Hotel Bulungu.
Hotel Bulungu en face je.
Hotel Bulungu.
Ukifika pale utatupigia ku numero yetu na upatia ya Airtel 099 47 555 99 099 47 555 99.
Kabisa. Naam.
Na pia unaweza contacter manager hapa ku numero ya Orange peut-être.
Ya namba yangu ya nini kawaida WhatsApp natumia 09 72 83 72 92, 09 72 83 72 92. Alafu hii namba ukinipigia kabisa kawaida sana utanipata, na mimi nakuwaka online, nakuwaka on saa yote ku mtandao utanipata kabisa na tutafanya kazi.
Kabisa Sarkis Baba. Mimi najua kama haitakuwa mwanzo na haitakuwa mwisho. Tungali tutaonana, tuichonga sana.
Ya
Wakati biti nyingine, ngoma nyingine inatoka, watu tuko tayari. Tunakupokea. Na kitu kingine, bana, tusameane kama kulikuwa na kitu ambacho kilikiingia sana.
alafu na ya
Lakini hii ni kwa lengo na nia madhubuti ya kubadili muziki.
tuko muvita, tuko muvita.
Tuko muvita, unaona?
Ya
Unaweza ukapata sijui ni bomu huku, unapata sijui huku unapata, lakini unatulia tu, ni kawaida.
ni kawaida, njo changamoto hiyo.
Asante Wex.
Yo bro.
Bana, niseme tu tukutane kwa siku nyingine, lakini.